Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Leo tunakuletea mwanaume mwenye uume mbili. Mwanaume mmoja mwenye uume mbili anayejulikana kama Triple D na ana umri wa miaka 25 kutoka nchi ya mashariki mwa pwani ya Marekani na anadai kuwa amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanawake 1000. Mwanaume huyu anaugua ugonjwa ujulikanao kama diphallia ambapo mwanaume anazaliwa na uume mbili. Kulingana na shirika la kimataifa la afya BMJ, mwanaume mmoja kati ya milioni 5 duniani huzaliwa na hali hiyo. Lakini onyo, taarifa hii ina lugha ambayo kwa baadhi huenda ikawachukiza. "Maisha yangu hayatawahi kuwa sawa tena ikiwa nitajitambulisha kwa dunia nzima," alisema Triple D. Anasema hataki kuwa kichekesho kwa jamii hasa anakoishi. Katika siku za uchanga wake, wazazi wake walimwambia kutokana na maumbile yake, yeye alikuwa mtoto mwenye maumbile ya kipekee. Anakumbuka wazazi wake wakimketisha chini na kuanza kumwelezea kwamba asithubutu kucheza mchezo wa kalongo na watoto wenzake na wala asithubutu kuvua nguo zake za ndani mbele ya watu wengine. Kutokana na mawaidha ya wazazi wake aliweza kuweka hali hiyo yake kama siri kubwa sana. Lakini alipokuwa katika shule ya upili, wanafunzi wenzake waligundua siri hiyo na hapo anasema alipitia masaibu si haba. "Mwanzoni sikutaka watoto wengine shuleni kujua hali yangu, kwani sikutaka kumuudhi yoyote. Natamani sana wazazi wangu wangeniambia na kunitahadharisha kuwa watu huchekelea kitu wasichokielewa. Sikutaka wanaume wenzangu kuhisi vibaya kwamba hawana uume mbili kama mimi na kuanza kunionea kijicho au kuanzia kunifanyia vituko na kunichekelea kwamba mimi sio mtu wa kawaida, alisema Triple D. Alipokuwa na umri wa miaka 16 alitaka kufanyiwa upasuaji na kuondolewa uume mmoja kwa sababu watu hasa wasichana walianza kunitazama sana katika sehemu yangu ya siri. Natamani sana wazazi wangu wangenishauri kuhusu hali yangu, basi nisingeogopa hata kidogo. Alihojiwa kwa nini ni rahisi kwake kuzungumzia hali yake wakati akiendelea kubana jina lake. Alijibu na kusema, "Kila mahali ninapokwenda, kila mtu atanifahamu na kuwa na matarajio makubwa kwangu." Triple D amechapisha kitabu kwa jina la Double Header, My Life with Two Penises, yaani maisha yangu na uume mbili, pamoja na anavyokabiliana na hali yake. Anasema sehemu zake hizo zinafanya kazi vyema na kwamba hajabahatika kuwa na uhusiano wa kimapenzi uliodumu kwa muda mrefu. Kwake changamoto kubwa ni kununua nguo zake za ndani. Jamaa anaeleza kwamba amekwisha kufanya mapenzi na watu zaidi ya 1000, wanawake kwa wanaume. Zipo picha nyingi sana jamaa amezirelease kuonyesha proof, lakini siwezi kuziweka hapa kwa sababu nadhani polisi haziruhusu. Huo ndio uumbaji wa Mungu. Hali hii ya kuwa na zana mbili inajulikana kisayansi kama diphallia na inaweza kujitokeza kwa mtu mmoja kati ya watu milioni 5.5. Haya sasa, kwa wale wanawake mnaopenda kupelekewa moto, kazi kwenu, misimo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale kake, nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.